Siri ya mafanikio ya maisha yako yapo katika kumtafuta Mungu. Siri ya mafanikio ya maisha yako yapo katika wewe kuweza kumtafuta Mungu. Ndipo kuna mema mengi ambayo yatakujia. Kwa wewe mwanamke, siri ya mafanikio ya maisha yako yapo katika wewe kuweza kujitunza. Yaani kwa maana kwamba mwili wako wewe usiwe ni mwili ambao unachafuliwa na wanaume. Mwanaume anaona kama mwili wako wewe ni jalala. Mwanaume anaona kama wewe ni laboratory, kwa maana kwamba ni sehemu ya watu kwenda kufanyia experiment. Kwa hiyo sasa mabinti wengi sana huwa wanakuwa wanajirahisisha. Na ndio maana unashangaa kama ulikuwa unatamani kuwa mtu fulani baadaye, mwenye uwezo fulani, mwenye maarifa fulani, unataka kuwa mtumishi wa Mungu. Endapo tu ukijihusisha kwenye mambo ya kimapenzi na wanaume wengi, unajikuta hauwezi kufanya chochote, kwa sababu mwili wako wewe unakuwa ni jalala. Kila mwanaume anakuwa anapita. Unakuwa unajishushia thamani yako wewe, lakini pia hata kwa Mungu unakuwa huna kibali. Lakini pia hata kwa hao watu ambao unatembea nao wanakuona kwamba hauna umuhimu wowote, na ndio maana kila mtu anakuja tu kwako na wewe unajirahisisha tu unaenda. Kwa hiyo ni lazima uweze kujua kwamba mwili wako wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Jali mwili wako, jitunze. Ukijitunza ndipo kuna hazina ya wewe katika maisha yako. Endapo utajitunza, Mungu na yeye atakuheshimisha kwa viwango vya juu sana. Labda pengine umewahi kukosea huko nyuma, umewahi kukosea. Sasa sikiliza sauti hii ambayo inasema na wewe. Anza upya. Anza upya, usiingie tena kwenye zinaa, uasherati, usiingie tena. Anza upya. Muombe Mungu msamaha. Rudi magotini kwa Bwana ili uanze maisha mapya. Ukianza upya, endelea kuwa mwaminifu. Acha mahusiano ambayo unaona kabisa haya hayafai, unaona kabisa haya hayatakupeleka popote, achana nayo. Kuna wakati ambao Mungu atakuletea kicheko, utafurahi maisha yako yote. Ukienda kusoma Wafalme wa Kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, anasema kwamba Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto. Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, Bwana wangu mfalme, na atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme, amtunze, alale kifuani mwake, ili bwana wangu mfalme apate moto. Basi wakatafuta kijana mzuri mipakani mote mwa Israeli, wakamwona Abishagi Mshunami, wakamleta kwa mfalme. Naye kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, walakini mfalme hakumjua. Kwa hiyo sasa katika stori hii tunaona jinsi ambavyo watu walivyokuwa wanaenda kumtafuta binti ambaye ni bikira, ili waweze kumleta kwa Mfalme Daudi, kwa sababu mfalme huyo alikuwa mzee. Kwa hiyo sasa watu hawa walivyomtafuta huyo binti kumleta kwa Mfalme Daudi, walijua kwamba huyo binti ataweza kulala na huyo Mfalme Daudi. Walijua kwamba huyo binti ataweza kulala na huyo Mfalme Daudi na kufanya kila kitu. Kwa hiyo sasa huyo binti ambaye anaitwa Abishagi, binti huyo alikuwa ni Mshunami na alikuwa mzuri sana. Baada ya binti huyo kuletwa kwa Mfalme Daudi, Mfalme Daudi hakumjua huyo binti, kwa maana kwamba hakuweza kufanya naye chochote. Hakuweza kufanya naye chochote, kwa maana kwamba kuingiliana naye kimwili. Hakuweza kufanya naye chochote kwa sababu mfalme huyo alijua kabisa huyu binti ni mstaarabu, alijua kabisa huyu binti amejitunza, alijua kabisa huyu binti yupo vizuri, anajiheshimu. Kwa hiyo na ndio maana anasema kwamba mfalme huyo hakumjua. Kwa hiyo binti huyo alikuwa akimtumikia mfalme.
Kwa maana kwamba alikuwa anahakikisha mambo yote kwenye familia hiyo yapo safi. Anahakikisha mfalme anakula, anahakikisha mfalme anavaa vizuri, mavazi yake yapo vizuri, yakiwa machafu anafua na kazi nyingine zote anafanya. Lakini mfalme hakumjua huyu binti. Jambo gani ambalo unajifunza hapa? Ni kwamba kama wewe ni binti unajitunza, endelea kujitunza. Tunaona jinsi ambavyo watu hao walivyokuwa wanaenda kumtafuta binti ambaye alikuwa ni mwanamwali mzuri ili aweze kulala kifuani kwa mfalme. Walizunguka sana, walizunguka sana kumtafuta huyo binti mipakani mwa Israeli. Kwa hiyo sasa katika nyakati hizi za sasa unaweza ukazunguka sana kumtafuta binti bikira lakini usimpate. Unaweza ukazunguka sana kumtafuta binti ambaye ni mwaminifu sana kwa Mungu, ameyatoa maisha yake kwa Mungu, lakini usimpate. Ila sasa kati ya 10 unaweza ukampata mmoja au wawili. Kwa hiyo kati ya jambo ambalo unaweza ukalifanya kwenye maisha yako, binti ambaye unanisikiliza, ni vizuri sana uweze kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu kwa Mungu, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kama ukiwa mwaminifu kwa Mungu, utakutanishwa na mwanaume sahihi, utakutanishwa na mwanaume ambaye hatakuwahi kutegemea kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anaangalia jinsi ambavyo wewe unavyojiheshimisha. Anaangalia mtu ambaye ametulia na Mungu, anaangalia mtu ambaye hana papala papala nyingi, na ndio maana Mungu anakuja anakuheshimisha. Kwa hiyo sasa endelea kumwamini Mungu. Lakini pia jambo lingine kwa wewe binti, ni vizuri sana uweze kujitunza, jijali, jijali. Sio kila mwanaume ambaye anakuja kwako umkubali tu. Na ukishamkubali mwisho wa siku mnajikuta tayari mshaingia kwenye zinaa. Jambo hili linakufanya wewe usiweze kuwa na kibali hata kwenye maisha yako. Labda pengine wewe unajiona kwamba unaishi hivi, unafanya hivi ili kuenjoy kwenye maisha, na unasema maisha yako mafupi, kwa hiyo unaenjoy. Jambo ambalo ni vizuri uweze kujua ni kwamba bora uwe umetulia hivi, bora utulie, kwa sababu ukiwa umetulia maisha yako wewe yatakuwa ni matakatifu. Kwa hiyo hata kama Mungu akisema akuchukue leo hii utaenda mbinguni, kuliko unasema kwamba unaenjoy maisha, maisha yako ni mafupi, unaenjoy maisha, alafu leo hii Mungu akikuchukua unajikuta sasa unaenda motoni. Rudi kwenye nafasi yako, tambua wapi umekwama. Kaza, kaza mwanamke, kaza, kaza. Yaani haijalishi hawa wanaume ambao wanakufuata, wanakufuata kwa namna gani. Mtu anakuja na hela, anakuja na vitu. Wewe unapokea, unajua na unaamini kabisa huyu anakupenda. Kaza mwanamke, kaza, kaza. Wanaume wa siku hizi nao wamejanjaruka. Wanaume wa siku hizi wamejanjaruka. Mwanaume anakuja kwako, anakufuata na wewe unajirahisisha kiulaini kabisa. Mwanaume huyu anajua kabisa, huyu nikimuoa huyu ni mlaini hivi, basi huyu atakuwa wa wengi. Kwa hiyo sasa mwanaume anajua kabisa, huyu atakuwa wa wengi. Kwa hiyo sasa yeye anachokifanya, anaenda kwa wale ambao walikuwa wanakataa. Labda pengine alikuwa anaenda akimfuata binti huyu anakataa, akimfuata anakataa. Kwa hiyo sasa anaenda kwa huyo kwa sababu anajua kabisa huyu atakuwa wa kwangu peke yangu. Kwa hiyo sasa wewe mwanamke ambaye unanisikiliza, wewe binti ambaye unanisikiliza, tulia, kaza. Kama kuna watu ambao wanakuja wanakusumbua sumbua, kaza. Kama kuna mwanaume ambaye ni wa maisha yako, ataendelea tu, atakuja tu, atakuja tu, atakuja tu, yupo tu, yupo tu ambaye Mungu amekupangia. Usijirahisishe rahisishe kwa sababu unajishushia thamani yako. Lakini pia hata Mungu ambaye amekuumba katika ulimwengu huu, kuna jambo ambalo Mungu ametaka wewe uweze kulifanya katika ulimwengu huu. Sasa tulia na huyu Mungu. Ukitulia na huyu Mungu, utajua tu kusudi lako ni lipi. Lakini ukihangaika hivi, unajikuta unakuwa na makelele mengi, kwa sababu ukiingia kwenye zinaa hautaweza kusikia sauti ya Mungu. Wewe utakuwa unamwabudu huyo mwanaume, utakuwa unaabudu vitu ambavyo mwanaume huyu anakupatia. Mungu kwako atakuwa mbali. Sasa jaribu, rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu, jinyenyekeshe kwake. Mweke Mungu mbele, Mungu awe mbele, Mungu awe wa kwanza. Unavyoamka tu Mungu awe wa kwanza kuliko mtu yeyote katika ulimwengu huu. Ukiwa hivyo, Mungu Atakuheshimisha, atakuheshimisha sana na hautawahi kutegemea, na utasema hivi kweli ni mimi? Kumbe Mungu ametenda. Mungu anakutendea mambo makubwa ambayo hata wewe mwenyewe hukuwahi kabisa kufikiria kwamba labda pengine utawahi kufanyiwa hivyo. Rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu. Lakini kama naongea na huyu mwanaume, wewe mwanaume ambaye unakuwa unafatafata mabinti na wewe unajiona kwamba ni wakati wewe kuenjoy, rudi kwa Mungu. Muamini Mungu kwanza. Mke mwema utampata kwa Mungu. Mke mwema utampata kwa Mungu. Sio wewe kutangatanga, kuhangaika hangaika huku na huku, na wanasema kwamba umewapanga wanawake wengi na hapo sasa unachagua kati ya hawa wote yupi ni the best kati ya wote. Unahangaika bure, unatangatanga bure. Rudi kwa Mungu. Mungu atakukutanisha tu na mwanamke sahihi ambaye atakuwa mwaminifu kabisa.